Naam, asante sana Abu kwa kunipa nafasi hii. Na moja kwa moja pale Afrika ya Kusini, mmoja wa viongozi wa vyama vya upinzani nchini Afrika Kusini amekituhumu chama tawala cha ANC kuwa kimehusika na moto ulioteketeza kikamilifu sehemu ya jengo la bunge la nchi hiyo. Shirika la habari la Sputnik limeripoti kuwa mwaka 2017 tume iliundwa nchini Afrika ya Kusini kuchunguza madai ya ufisadi na ubadhirifu katika sekta ya umma. Tume hiyo iliwasilisha matokeo ya uchunguzi wake mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka jana kwa Rais Cyril Ramaphosa wa nchi hiyo na kulazimika kuweka wazi sehemu ya ripoti hiyo. Willie Madisha, mbunge wa Afrika Kusini ambaye pia ni kiongozi wa zamani wa muungano wa walimu na ule wafanyabiashara wa nchi hiyo, ameashiria ripoti hiyo na kuongeza kuwa anadhani taarifa zilizomo ndani ya ripoti hiyo zimetaja wazi ufisadi wa serikali ya Pretoria. Amesema kuwa mtazamo wa serikali inayoongozwa na Ramaphosa, waziri wake na Shakisia wengineo huenda wamekusudia kuvuruga taarifa ya uchunguzi wa tume hiyo. Madisha ambaye alikuwa akizungumza bungeni amesema, nimestaajabishwa sana na moto huu, hasa kwa kuizingatia kwamba jengo hili lilikuwa na ulinzi na usalama wa hali ya juu. Hata hivyo, jambo la kuashiria hapa ni kwamba wakati wote panapojadiliwa masuala muhimu na nyeti, kuna kuwa na uwezekano wa kutokea jambo lolote la kusikitisha. Moto uliotokea siku ya Jumapili katika eneo kongwe zaidi katika jengo la Bunge la Taifa la Afrika Kusini katika mji wa Cape Town, eneo ambalo lilikuwa likitumika kwa ajili ya vikao vya mabaraza ya kitaifa na miji na pia vikao vya kamati mbalimbali. Moto huo ulitokea katika bunge la Afrika ya Kusini masaa kadhaa baada ya kumbukumbu maalum ya kumwenzi Askofu Desmond Tutu, mpigania ukombozi wa Afrika Kusini aliyefariki dunia hivi karibuni. Moto huo haujasababisha vifo wala majeruhi na hadi sasa uchunguzi ungali unaendelea kubaini chanzo chake. Hii ni Swahili Villa Online pamoja na America Swahili News, Washington DC nchini Marekani. Hatimaye waziri mkuu wa Sudan ametangaza rasmi kujiuzuru. ABDALLA Hamdok, waziri mkuu wa Sudan ambaye hivi karibuni alitishia kujiuzuru, hatimaye ametangaza rasmi kujiuzuru nafasi hiyo mbele ya waandishi wa habari. Hatua ya kujiuzuru waziri mkuu wa Sudan imekuja kutokana na kuongezeka maandamano na upinzani wa wananchi wanaotaka majenerali wa kijeshi warejee kambini mwao na waruhusu serikali na masuala ya kisiasa ya nchi hiyo yaongozwe na raia. Jeshi la Sudan jana liliua waandamanaji wawili wa upinzani na kutwaliwa madaraka na majenerali hao wa kijeshi. ABDALLA Hamdok ametangaza kujiuzuru nafasi ya waziri mkuu wa Sudan katika hali ambayo tarehe 25 Oktoba mwaka jana wa 2021 jeshi la Sudan lilifanya mapinduzi mengine ya kijeshi na kuivunja serikali ya mpito ambayo ilikuwa ikiashiria pia inashirikisha pia raia. Hamdok ambaye alikuwa waziri mkuu wa serikali hiyo na aling'olewa madarakani na kuwekwa kizuizini. Upinzani dhidi ya wanajeshi unafanyika kwa kila njia nchini Sudan licha ya wanajeshi kuweka sheria kali na kufanya kila njia katika nchi hiyo. Kabla ya kurudi tena madarakani, Hamdok alisema kuwa atachukua tena cheo cha waziri mkuu kama matakwa ya wananchi yataheshimiwa, akisisitiza kuwa mgogoro mkuu wa Sudan ni mvutano uliopo baina ya wanasiasa na wanajeshi. Hamdok alirejea madarakani baada ya kufikiwa makubaliano ya kisiasa yenye vifungu 14 na alitishia kujiuzuru kama vifungu hivyo havitoheshimiwa. Wananchi walimtuhumu Hamdok kuwa atawasaliti, lakini alikanusha na kusisitiza msimamo wake wa kujiuzuru kama wanajeshi watakataa kuheshimu matakwa ya wananchi. Na mwisho wa habari hizi kwa muda huu. Mimi ni Eric Martin. Hii ni Swahili Villa Online pamoja na America Swahili News, Washington DC nchini Marekani.